Ujue misingi ya kukopa kama unavyokopa kule kwingine.
Okay, sasa hebu mfano, mimi nafanya biashara, faida yangu ni 10,000 kwa mwezi, faida yangu jumla ni 300,000, na waajiri watu kwao, natoa kwenye mshahara wangu ndo nawalipa watu.
Eh, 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 mm, 300,000 eh, ndio. Na ndo hapo utagundua sasa lady kwamba unahitaji mfanyakazi au huhitaji.
Okay. Mm.
Kuna sometimes tunaajiri watu ni kwa sababu tu hatutaki kufanya kazi.
Okay.
Una biashara ya kupika chapati umeanza, kulikuwa kuna umuhimu gani wa kuanza na mfanyakazi na wewe upo?
Na wewe upo unaweza kufanya kila kitu, ukipika chapati zinakaa hapo, unaweza kusambaza.
Eh, yes. Ehe.
Okay.
Kwa unajikuta kwa mara nyingi unakuta tunaingiza kosti nyingine kwenye biashara ni kwa sababu sisi wenyewe hatujaona umuhimu wa kuwa na watu wengine.
Ya kuajiri watu wa kufanya kazi.
Yes, yeah.
Okay, kwa hiyo hapo sasa pia nimepata picha kwamba unaweza ukamwajiri mtu wakati ni jukumu lako wewe mwenyewe, kwa sababu okay,
Yes. Eh. Mm. Wewe kufanya kazi ndio. Kwa sababu inatakiwa dimandi ya kuongezeka biashara ndio ilete mfanyakazi na sio vinginevyo.
na kwa hapo ni kwa inawezekana nisi kwa hiyo siwezi kufungua biashara ambayo siwezi kufanya mimi. For example, mimi siwezi kuuza chapati, nafungua na inakuwaje hapo?
Mm. Mhm. Mm. Okay, labda hujui una nini. Vizuri huwa tunashauri kwamba fanya kitu ambacho unakijua, na kama ukijui tafuta uwezo wa kujua.
Aha, wa kukijua afu ndo uingie.
Yes, kwa mfano lady, nikwambie leo umeanzisha biashara wewe ya chapati, wewe hata hujui chapati kupika.
Okay.
Itafika mahali mteja anakuambia chapati zako umezileta leo lady ni mbaya.
Mm.
Huna cha kucomment kwa sababu wewe hujui.
Wewe hujui kupika wala okay,
Yes, kwa mfano mimi mwenyewe saizi na biashara ya saluni, lakini najua kutengeneza mimi mwenyewe, nilijifunza kwamba hata mteja anapofika pale naweza nikasema hapa mfanye hivi, hapa mfanye hivi, lakini vile vile unapata nini? Yaani wale wafanyakazi wako wanakuwa hawezi kukubabaisha kwa sababu na wewe unafahamu hiyo biashara.
kwa sababu hata wakiondoka unafanya.
Kwa hiyo hata kama ni biashara unaingia mpya, tamani kujifunza kwamba ifike na mahali na wewe uelewe. Ndio kweli hujui kupika chapati, lakini hujui kuserve chapati kwa wateja.
Okay. Kwa okay,
Kwa hiyo lazima na wewe uji make sure kwamba unaanza taratibu, lakini ikifika mahali kwamba ujue ABC ya biashara yako, kwa sababu biashara ni wazo lako lady, sio la yule uliyemwajiri.
ya biashara yako. Kwa sasa hapo pointi nyingine, unatakiwa ufungue biashara ulioichunguza, ufungue biashara unaoijua.
Yes. Yes.
Kama hauijui, ichunguze, umwajiri mtu ili hata asipokuwepo uifanye.
Ichunguze. Yeah. Yes. Yeah. Na ndio maana wanasema hivi, mtu anayeuza mayai yuko more likely kufungua biashara kuku inayofanikiwa sana, kwa sababu alishajua masoko yako wapi, alishajua hustle ziko wapi.
Okay?
Kwa hiyo leo akianzisha mtaji wa kuku, anajua vizuri sana.
Kashaenda kutafuta masoko. Yeah.
Yes, yeah. Yeah.
Ah, basi hii sasa ni nzuri zaidi.
Yeah. Okay.
Sasa mi nahisi tunapochanganikiwa ni hapo, utakuta mtu ana hela.
Mm. Mm.
Unajua watu wengine wana hela, anakwambia nataka kufungua biashara ya nguo.
Mm. Mm. Mm.
Anafungua duka la nguo, anamweka msichana, yeye yuko nyumbani.
Mm. Mm. Sasa lady, unatakiwa uulize kwa nini unataka kufungua biashara ya nguo. Hiyo ni swali unatakiwa ujiulize, kwa nini unafungua biashara ya nguo?
Eh,
Kipi kimekuvutia wewe kufungua nguo? Sio kwa sababu eh,
wanasema wana hela. Unajua watu wengine wa Tanzania anasemaga kwenye biashara, mtu akijikuta na milioni 1 balo linauzwa 500,000, ana uwezo flame kashinda kulipia hata miezi 3, anajikuta mimi sasa hivi nafanya biashara, nifanye tu biashara kwa sababu sina kitu.
eh, mm, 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 mm.
Wadada wengi ndo naona wengi wanaingia kwenye hizo biashara za nguo, wadada walioolewa hivi, mwisho wa siku wanazifunga.
Yes.
Naona ni kwa sababu ya hiyo kutoielewa.
Ni makosa kutokuelewa, kwa sababu lazima biashara tunayoianzisha lazima ujue kwamba umefanya study, kuna tatizo liko mahali, hilo tatizo limekuvutia wewe kufungua biashara.
Okay. Mm.
Mfano ule nianza kutolea tu mfano wa biashara yangu ya saluni nilionayo Morogoro hapa. Wakati naanza kulikuwa mna saluni nyingi za natural. Kwa hiyo mimi nilikuwa natengeneza nywele Dar es Salaam. Sasa nikasema kwa nini sio na kitu Morogoro kusudi nisiende Dar es Salaam? Ilikuwa kwangu mimi mwenyewe. Nikasema lakini nitakapoanza mimi na wengine watafanya nini? Nitapata na wateja.
Yes.
Kwa hiyo nikaanza kutengenezea nyumbani mimi kama mimi.
Eh?
Watu wakaona umetengeneza, ama umetengeneza vizuri. Naambia njoo nikutengeneze. Wengi nimewatengenezea nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo baadaye nilipopata saluni ilikuwa ni kuhamisha tu vitu vya nyumbani kwenda saluni.
Kuvipeleka kwenye frame.
Hata sikuwa na kitu kipya.
Okay.
Vitu vilikuwemo nyumbani. Kwa hiyo ni tatizo ndio linakuvutia wewe kuanzisha biashara. Usianzishe tu kwa sababu umeona leo Lady B hapa leo ana nani, ana sehemu yake ya chakula na wewe useme na mimi nifungue chakula.
Basi na wewe nifungue kwa sababu nahisi chakula kina
Inawezekana yeye lady alikuwa anakutana na watu wengi wanaotaka chakula mitaa hiyo.
Okay.
Ndio ana oda zake.
Na tayari ana oda zake. Okay. Na ana wateja.
Yes.
Oh.
Unasema mimi nataka kuanzisha biashara ya kuku, jifikirie kwa nini? Ukiwa na uwezo wa kujifikiria maana utafika mbali kwa sababu tayari una maono. Lakini ya kufanya biashara kwa sababu umeona jirani kaweka frame ya nguo, nani unamuuzia?
Yes.
Mtafika mahali mnakuta mtaa, tunaona kuna mitaa unakuta kila mtu inabidi anunue kwake.
Ndio.
Kwa sababu unakuta kuna frame kote na wateja ni hao hao.
Na tena ndo mwisho wa siku sasa wanakimbiana kwamba huyu ana nini?
Yes.
Huyu hapa kuna duka na ni mtu mmoja, kuna maduka matatu, nyumba iko kati. Mwisho wa siku sasa anapita kote, haina kununua mbali, kwa sababu anafikiria nikienda hapa huyu ananifahamu, nikienda atakasirika.
Aenda mtaa wa pili. Yes, yeah. Yes. Lakini ungeweza kuangalia katika huo mtaa au utamefungua hizo frame, nini kina miss?
Okay, kwa lazima
Alafu wewe nini hamna?
nini hamna
Wewe ndio ungetafuta ambacho hamna ndio ukifanya nini?
ukiweke,
Ehe, yeah. Kwa hiyo na maana unapofikiria kuanzisha biashara jiulize kwamba changamoto zipi ziko mahali hapa. Niko Morogoro.
lazima ufanye research
Yes, niko Morogoro hapa. Hivi kuna changamoto zipi zilizopo? Inawezekana kweli kuna watu wanauza chips lakini kuna changamoto kuna hizo chips.
kwenye chips zao ya
Yes. Kwa ukishajua changamoto sasa, wewe unatafuta sasa idea, unatafuta wazo la biashara la kutatua hiyo changamoto iliyopo.
kutatua. Sawa.
Hapo unaenda vizuri.
Okay.
Yeah.
Au, sasa tuje kwenye engo ya wafanyabiashara kutoona hela zao.
Mm.
Wengi wanakimbilia kusema chuma ulete nguvu za giza.
Mm, mm. Mm. Mm, mm, mm.
Nasikia hapana, mimi haiwezekani, nimemaliza chakula chote lakini hela sijapata.
Mm. Mm, mm, mm.
Nimemaliza wali wangu kilo 10 wote umeisha na mboga, lakini sijapata hela.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Nimemlipa mfanyakazi, sijui hivi.
Mm.
Wanasema chuma ulete.
Mm, mm.
Mwingine anakuambia hela haikai.
Mm.
Oh, hela haikai, sijui tunafanyaje.
Mm. Mm.
Hebu tuambie hapo, chuma ulete, hela za giza zinaingilianaje na biashara?
Mm. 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 Unajua kwenye ulimwengu tuliopo nani lady, kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru, huko unafanya kazi. Hata kwenye biashara kuna mambo mengi sana. Mimi kwa kufanya biashara kuna mambo mengi sana yanaendelea. Na ukikuta kweli kwenye, kwa sababu kama mimi ninavyomtegemea Mungu, kuna mwingine anamtegemea shetani 100%. Kwa hiyo kuna channel yake ya pesa kabisa inatoka kuzimu huko inakuja hapa duniani na itafanya kazi kutokana na yeye.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukiwa wewe Mkristo, ina maana unatakiwa usijichanganye. Uwe na uhakika mizigo yako unaipata wapi. Ndio pale tunaposema kwamba unapoanzisha biashara yako mshirikishe Mungu, akupe suppliers wa kweli, akupe wateja wa kweli, kwa sababu kuna wateja wengine yamkini mapepo.
Okay.
Kwa hiyo ina maana vyote hivi wewe uliookoka unatakiwa umuombe Mungu akusaidie, akupe macho ya rohoni ya kuweza kuona, kwa sababu hivyo vitu kweli vipo.
Ya looni.
Tunaona watu wanakuambia nime nani, nime mwingine anaweza anakuambia kwamba nimekosa hela ni kwa sababu tu hilo pepo limeenda kwenye matumizi, kwamba hela kila inapoingia inatumiwa.
Aenda kununua chumvi. Utakuta hela imeingia sahani ya chakula imekuja 2500, mafuta huko yameisha, mboga ya majani.
Ehe. Ehe. Hilo nalo ni pepo kabisa, na huyo naye ni chuma ulete kabisa, ni chuma ulete kabisa.
Hebu okay. Sasa yeah.
Ehe, yani unakuta kabisa kwamba hana mpangilio na pesa yake.
Okay.
Kwamba ameona leo imepita ice cream kanunua, imepita chungwa umenunua, imepita sijui soda, umelipa.
Wamepita wakina Muha, umelipa deni, una mamua 4 5.
Ehe. Kwa hiyo wote hao ni chuma ulete ambao wameshaingia kwenye hizo roho zimekuwepo za kukufanya wewe usiweze kuwa na utulivu.
Okay.
Ndio maana tunasema kwamba wewe unayemjua Mungu, hebu kuwa na utulivu. Ile ni biashara, iwekee nidhamu, kuwa na utulivu. Hakikisha kila unachokifanya basi ni kiko plan. Yaani kimekuwa kina mchakato uliopangwa.
Uliopangwa.
Usitoke kwenye mchakato.
Okay.
Umeamua kabisa mimi nauza chapati. Chapati nitapata 300,000 kwa mwezi. Hizi 300,000, 200,000 ni mtaji, 100,000 ni faida. Ambapo 100,000 hapo natoa mshahara wangu 50,000. Hii 50,000 inayobakia ni nini? Umeipangia mchakato.
Kwa wengi sasa hapo nimeona. Kwa hiyo kinachotukwamisha ni zile bajeti ndogo ndogo zisizokuwa na msingi.
Ambazo mwovu anazileta kwa sababu yule mwizi alaye.
Okay?
Na anazileta kwa sababu gani? Tunakuwa sometimes hatujakaa vizuri na huyu Mungu wetu. Umeambiwa ulete kikumi kanisani.
Fungu la 10 umeiba.
Umeambiwa ulete, umeiba. Unategemea ni kwa hiyo maana yeye hawezi kumzuia yule alaye. Sasa yule alaye ndo anakuja kwa njia nyingi, kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya misiba, kwa njia ya nini, kwa njia ya kutamani zisizotamanika, atakuletea vyote ili mradi tu mtu anasema mimi nikishika hela mkononi huwa inapotea.
Yeah. Haikai, yes.
Haikai, ni kwa sababu mwisho wa siku hii biashara umeifanya wewe kama wewe na hujamtanguliza Mungu.
Okay, tuje kwenye hili swala la mikopo.
Mm.
Watu wanasema ukikopa alafu ukienda kufanya biashara, biashara haiendi.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba wanachoamini kwamba hela za mikopo ni hela ambazo haziwezi zikakusababishia kufanya biashara.
Mm. Mm.
Unatuthibitishiaje na wewe uko kwenye hiyo mikopo?
Okay, mimi niko kwenye mikopo. Kweli mikopo pana changamoto, lakini unatakiwa uelewe unakopa wapi.
Yeah.
Ndio maana kama mwana wa Mungu, Mungu akuongoze mahali pa kwenda kukopa, sio mahali pote kwa kukopa.
Okay.
Kwa mfano mimi naona pale kwetu hata sisi huwa tunaombea hata wateja wetu kwamba tupate wateja ambao wamepata kibali na vile vile wateja wa biashara zao zikafanikiwe.
Okay.
Tuna siku tunaomba kwa ajili ya wateja wetu.
Wow, jamani, hii nimeipenda.
Kwamba wateja wetu wakafanikiwa.
Jamani mabosi mnafanya hivyo. Mnatuombea tunakuja kukopa huko. Okay, kwa huwa unaomba,
Yes.
Na siku kabisa kabisa na pale ofisini kabisa wote wanajua kabisa kuna siku ya kuombea.
Mnajipanga kabisa na timu kabisa ya ofisini ya kuombea wateja.
Yes, kwa sababu wale wateja wafanikiwe.
Jamani mimi hii sasa nije kwenu watazamaji, wewe ambao unajiita bosi, swali linakuja, je, unaombea hiyo biashara yako? Unaombea wateja wako wa saluni? Hao mama ntilie wanaokuja kula, hao wajenzi wanaowapelekea chakula. Napendaka kuwatamka sana mama ntilie kwa sababu ni watu ambao ni wamama ambao wanafanya sana kwa bidii.
Yes. Na wanahangaika.
Yaani unamwona kabisa mtu anakuambia mimi, yani chakula, anauza juisi Kariakoo huko, anauza, yani wanapambana kwenye mambo ya chakula.
Wanapambana.
Mtu amekaa kwenye mishikaki yake wakaka pamoja na ndizi, mishikaki ya 200 200, huwa nawaona.
Yeah.
Lakini pia je, unaiombea? Unawaombea wateja wako wanavyokula wasipate madhara?
Ni sahihi. Ni muhimu sana.
Mtu anaweza akala tu nyama yako moja ikamkwamisha akaishia mshikaki mmoja.
Mimi naweza yeah. Mimi ninaweza kupa ushuhuda. Kuna siku moja alinipea ushuhuda na wafanyakazi wangu hapo kwa Microfinance. Alikuja mtu akaja kusema, da, yani toka nimeanza kukopa kwenye mahali sijawahi nikarudisha kwa amani kama nilivyorudisha hapa kwenu. Akasema mimi kia nikikopa huko napata shida kurudisha, lakini nilivyokopa hapa kwenu nimerudisha kirahisi kweli kwa mara ya kwanza.
Wacha.
Hey!
Okay.
Lakini tukamshukuru Mungu, lakini tukarudi pale tukasema kwa sababu tumemwomba Mungu ampatane na biashara yetu. Kwa sababu hata ukiwa na wateja wako lady, wale wateja wako na vile vile wafanye nao wewe mteja. Mfano, mimi pale nafanya kazi ya microfinance. Ikitokea nataka kufanya kitu, labda nataka kujenga, nataka kufanya nini, huwa naanzia kwa wateja wangu kwamba jamani, je, katika wateja wetu tulionao nani ni mjenzi?
Nani ni mjenzi? Kwa mna okay.
Nani anauza mkaa? Nani sio anauza nini? Kwa sababu napompa yule mtu na najua na rejesho langu linarudi.
Lina okay, safi kabisa.
Yes, kwa na rotate kwenye hao wateja.
Aha, kwa na wewe unafanya biashara nao.
Yes. Yes, yeah.
Okay, kwa umeweka muungano.
Yeah. Muungano, yeah, kwa hiyo inakusaidia.
Okay.
Kwa ni huo tu ni ubunifu ambao Mungu ametusaidia kuwa nao kwamba basi ili waweze kuendelea na wao na wao unapiga hatua. Kwa nafika hata mara natamani kila wakati akope kwako kwa sababu yule hata mwenyewe akiwa na shughuli zake anatupa.
Ananiambia yes, yes, na nazifanya.
Yeah, kwa hiyo mnakuwa mnaenda yes, yeah, yeah.
Okay.
Yeah. Apart kwa dhati tukimaliza kitu kingine ambacho nadhani inakuwa ni muhimu sana ambacho kama mtu wa Mungu unatakiwa utembee nacho katika biashara ni lugha nzuri. Kumbuka kwanza sisi tumeokoka. Kwa ni mabalozi. Sasa mabalozi hatui hapa kanisani tu, mabalozi huko nje. Yaani mtu atamani aseme ukienda kununua kuku wa Lady B wale pale wa Lady huwa hawekagi mambo makando makando mengine, wanaweka watu wengine.